Tulikuwa tuna deni kwenu, na deni hili ni jepesi tu kwenu, ila lilikuwa zito kwetu kwa namna ya kipekee ambavyo sisi tunahitaji kulilipa na hatutaki kudaiwa tena. Unajua kuna namna unamlipa mtu, unampa mpaka nauli ya kuja kukudai. Sasa sisi kama Wasafi hichi ndicho tunachofanya. Katika safari ya kufanya vipindi vingi, moja kati ya vitu ambavyo nimewahi kuvifanya ni vipindi vya mtaani vikionyesha maisha ya Waswahili, mavazi yao, kula yao, mitindo yao mbalimbali. Lakini kama haitoshi, inatukumbusha jamani, tusikatae ukweli, maana ukweli huko kama mwanga, huwezi kuuficha kwa namna yoyote kwenye giza. Pamoja na manufaa na suti tunazovaa na mafanikio, vigari tunavyovitumia, tumetokea Uswahilini.
Kweli.
Tumetokea Uswahilini. Kwa hiyo ni kipindi cha kipekee sana kinakuja, sitokitaja jina, na kitaonyesha maisha yetu ya Uswahilini, kitatukumbusha maisha tuliyoishi kabla tukicheza kombolela, lakini tukikaa maskani, unakaa na mtu anavuta bangi 8 tokea asubuhi mpaka jioni, unajiuliza huyu ni mdogo wake Bob Marley au ni nini? Lakini ni kutokana tu na ukosefu wa shughuli za kufanya na maisha mengine. Kwa sisi wengine ambao tumekuwa na supu ya mapupu, tulikuwa tunatumwa kwenda kununua mapupu, unaimba usisahau mapupu bandama na kolomelo, mapupu bandama na kolomelo, ili ukifika uchukue mapupu na uweze kurudi nayo nyumbani. Ndio supu pekee ambayo ikiwa kwenye bakuli nyeusi ikimwagika chini nyeupe ndio iliyochukua. Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine, huo ndio ukweli ambao tunakuja na kipindi cha kipekee ambacho kitajibu maswali mengi sana. Mimi ndio panga la Uswahilini, na ala moja ikai panga mbili. Panga ndio hili hapa, na huo ndio ukweli uliobakia. Mimi huwa naamini kila mtu anaweza kufanya ninachokifanya, ila kufanya ninavyofanya sasa ndio mziki unakuwaga hapo. Niwaachieni tu nafasi hii. Hatujafanya kipindi hiko cha mtaani hapa Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam nilishaimaliza kama fagio la zamani vile kila kona. Tumefanya kipindi hiko cha mtaani ambacho jina lake mtakipata, na bosi wangu ameniambia huenda wiki hii ile teaser itaanza. Neno pekee nalikumbuka kwenye ile teaser, nitumie naye kutolea. Inapatikana mule. Kwa maana moja ama nyingine, Wasafi imewekeza fedha nyingi sana kwenye hicho kipindi, kama ambavyo viongozi wangu watangulizi walivyosema, imewekwa hela nyingi kweli kweli. Hakuna kipindi hata kimoja kimetengenezewa Dar es Salaam. Vipindi 10 vimetengenezwa Zanzibar, vipindi 10 vimetengenezwa Tanga, mahala pekee tulipomuona Kungwi na Nyakanga. Kwa hiyo niwaambieni tu, wanasema dawa inachemka. Hii ipo kwenye kikombe afu ishapoa bado kuinywa. Karibuni, kizuri kinakuja. Ndio nije hapa.
Ndio.
Kwanza niseme tu natambua kwa dhati kabisa uwepo wa timu bora kabisa ya Good Morning. Nikianza na mrembo wetu Salma Dakota aka Mama Good Morning, popote ulipo tafadhali naomba uje hapa mbele. Makofi kwake Salma Dakota. Katoka kidogo. Naelewa muda huu. Muda. Lakini vile vile niwaambie tunaye mmoja kati ya binadamu angekuwa analiwa huyu angeshachinjwa aliponona. Big Daddy David Lokiza Linyagira, tafadhali pita hapa mbele.
Ndio.
Binadamu angekuwa analiwa huyu mnadani siku nyingi shachinjwa.
Big Daddy huyo.
Big Daddy David Lokiza Linyagira. Ila tunaye mtu mmoja mwenye mwili wa kitajiri. Unajua sisi matajiri huwa hatui wanene zaidi yangu. Niko mimi, Bill Gates, Diamond Platnumz, Jamali Tawaza. Anaitwa Charles William. Yeye ametangulia huko kwenda kutuandalia mazingira na kusafishia njia kule Kahama. Huyu ni mbobevu wa masuala ya kisiasa. Hiyo ndio timu ya Good Morning. Sasa yule mwali wakati tunamsubiri, mimi nimchinje tu huyu ng'ombe.
Unasema?
Nichinje, nichinje, nichinje kama ambavyo ilivyokuwa awali.
Ndio.
Mwiba uingilia pale pale ulipotokea Big Daddy. Yaani hauwezi ukatafutia njia nyingine. Bwana, tunamtambulisha ingizo jipya kabisa. Mengi mazuri yanakuja. Hii timu bado haijashiba. Bado inatakiwa iwekewe mzigo. Nilikuwa namsikia CEO akisema kwamba bado container la Good Morning halijamridhisha, yani halijajaa, anahitaji liongezewe mzigo.
Lakini kabla sijamtambulisha ingizo jipya, tafadhali producer Good Morning, Mustafa Musa, njoo hapa na maani yako kama mlinzi wa kiongozi. Pendeza sana. Protocol huyu alikuwa China, tumemchukua China. Guangzhou China. Alinenepa ndani kwa ndani. Sasa muda si rafiki sana. Wengi nafikiri mtakuwa mnajua kwa jina lake lingine. Wengi takulipa bwana. Wengi tunamfahamu kwa jina lake lingine la AKA. Kama ambavyo mimi naamini watu wengi jina langu la kwenye kitambulisho hapa na mshahara mlijui. Mnalijua Zembwela tu. Ndivyo sivyo? Sasa huyu bwana anaitwa Kelvin Raphael. Mimi ningeomba tusimame tumpigie makofi mengi sana wakati anaingia hapa mbele. Makofi mengi sana. Zungu, karibu sana. Karibu sana Zungu. Kwa heshima kubwa kabisa ya Zungu. Asante sana.
Naam.
Kwa dakika moja Zungu, naomba tuketi. Kwa dakika moja Zungu. Karibu hapa. Kwa mara ya kwanza Zungu nimekukaribisha hapa kwenye Good Morning.
Asante sana. Habari za mchana mabibi na mabwana.
Tetea mshahara. Njema.
Bana, mimi naitwa Zungu, nisichukue muda wenu sana, niseme tu machache. Kwanza nafurahi kujiunga na timu ya ushindi. Unajua, kama kijana siku zote unatamani kufanya kazi na watu ambao ni washindi siku zote, na ni kiu ya kila kijana kufanya kazi na mmoja kati ya vijana ambao wana ushawishi kuanzia Tanzania, Afrika hadi duniani, kwa maana ya CEO Diamond Platnumz. Na mimi ilikuwa ni ndoto yangu, kwa hiyo niko na furaha, lakini hii ni challenge pia, kwa sababu naungana na timu ya ushindi, yani wamezoea kushinda, kwa hiyo na mimi inabidi niige tabia za ushindi zaidi. Nashukuru sana.
Asante sana Zungu. Simama hapa Zungu, upate picha kidogo ya kumbukumbu na ndugu zako. Hii tabia ya kuvaa suti ameianzia hapa. Alikuwa havai kabla. Sogea hapa. Management itakuwa. Mshahara hapa jamani nitawaelezea, lakini mnipate inbox.
Huyo ndio Zungu bwana. Karibu sana Usafini. Na wewe ni msafi sasa.
Mwendo wa suti, mwendo wa suti. Hapa ni suti tu Zungu. Suti ukishazoea ndio unapiga kama mimi kazi.
Ndio hapa, ndio.
Asante sana. Zungu.
Zungu.
Mimi niwashukuru sana. Hii ni timu yangu, David Lokiza Nyagira, huyu ni Mustafa Musa producer wetu, na kwa niaba tu ya kipindi cha Good Morning nafikiri ratiba itaendelea. Mkuu wangu wa vipindi ataendelea kutupa nafasi hapa kama nafasi itapatikana kutokana na management na mambo ni mengi. Shukrani za kipekee kabisa Sama Dakota, naona bado hajarudi na majukumu mengine. Mimi naitwa Zembwela, ibakie hivyo, mkuu wa kipindi cha Good Morning. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana. Sasa.